Sisi kama KUPPET Vihiga, nafikiri tulivyosema hapo awali ni kwamba tunakubaliana na rais wakati ambapo amemchagua Profesa Magoha kuwa waziri wa elimu. Profesa Magoha ana tajriba ya kutosha katika masomo na hata alipokuwa katika lile baraza la mitihani amefanya kazi nzuri, na hivyo basi akiwa katika elimu kwa jumla tunaona kwamba atafanya kazi nzuri. Zile cartels, wale watu wa kuiba mitihani, tunajua sasa kimo chao kimotoni, waanze kufunga virago na kwenda. Na vile vile wale wa kufanya mzaha tunajua siku zao zinaanza kuhesabiwa. Kwa hivyo rais, sisi tunasema Magoha anatosha. Jambo la pili, kama KUPPET tungependa kupigia ndipo mahakama yetu hasa kuhusu mambo mawili. Jambo la kwanza, wameweka wazi kwamba mambo ya teacher management, mambo ya Teachers Service Commission, na mambo ya resources, mambo ya pesa kwa wanafunzi, mambo ya infrastructure ama kwa Kiswahili tuseme miundo msingi, hilo ni jambo la Ministry of Education. Kwa hivyo mambo ya wizara ama maafisa wa wizara kuingilia mambo ya teacher management, hiyo ikome kabisa. Na upande wa mambo ya D+ tunaona ni sawa tulivyosema KUPPET mwanzoni kwamba walimu huwezi kuwa na D+ katika kidato cha mtihani wa kidato cha 4 alafu uende kuwa mwalimu. Na tunafurahi kwamba mahakama imeweka wazi na imejitokeza kwamba ukitaka kuwa mwalimu lazima uwe na C and above, na hapo ni sawa. Hatutaki kuwa na walimu ambao wamefeli mtihani. Wewe ukifeli mtihani utaweza kufundisha namna gani? Kwa hivyo walimu wetu wawe walimu ambao wamepasi mitihani na wataweza kufundisha vyema. Nafikiri jambo hilo tunashukuru sana mahakama kwa kuleta mwongozo, na tulikuwa tumesema awali na wakaanza kuleta kiherehere, na tunafurahia kwamba mahakama imeweza kuweka wazi na kuweka bayana jambo hilo. Swala la pesa capitation, pesa za serikali kwenda kwa mambo ya elimu kutoka kwa wizara kwenda kwa shule. Tunaelewa ya kwamba shule kubwa ama national schools kuna pesa wameweka kwamba wanatoa kiasi fulani cha pesa kwa kila mwanafunzi. Nasema kwamba kama hapa kwetu Vihiga, Chavakali does not need 10 million for infrastructure. Tayari wana maabara, tayari wana madarasa ya kutosha, tayari wako na infrastructure, wako na miundo msingi. Lakini zile shule za CDF, hizo ndio shule zinahitaji pesa nyingi. Kwa hivyo tunasema kwamba serikali ifanye statistics yake vizuri, na zile shule ndogo ambazo zimefanya ile 100% transition na imekuwa very successful, iwe kwamba hizo shule zipewe pesa nyingi, mgao mkubwa wa zile pesa za infrastructure.
Ni Otiende Charles nikiwa Secretary Secondary KUPPET Vihiga County, na ningependa kumsihi naibu wetu wa rais ambapo anapoongea kuhusu masuala ya watoto kula lunch shuleni aite washikadau na wazungumzie jambo hilo, kwa kuwa wanafunzi wa sekondari hawawezi kuwa wanafunzwa wakiwa na njaa masomo ya jioni. Kwa hivyo maneno ya lunch shuleni asiwe anaongea kabla hajahusisha wadau wote na kwa jambo hilo. Wanafunzi wa sekondari lazima wale lunch shuleni kwa sababu wana masomo ya jioni, na kwa vile serikali inasema wasilipe pesa zozote, basi waangalie bajeti yao, waweke pesa ya lunch, wairudishe kwa capitation wanatuma kwa mashule ili wanafunzi wapewe lunch shuleni.
Na tuwe na creation of employment for our graduates. Watu wakitoka kwa universities waweze kupata kazi. Wakishapata kazi ndio waweze kuajiriwa, wakishaajiriwa ndio waweze kulipa sasa ile mikopo, waweze kufanya ile repayment. Lakini kama hawajapata kazi sasa watalipa na mikono yao, watalipa na mawe. Kwa hivyo hapo nafikiri the government is contradicting itself.
How do you fund people? How do you give people loans? Then they go out, they are unemployed, and you want them to repay that loan. They can only repay if they are employed.